Nije nizungumzie jambo la upangaji matokeo. Sijui mimi kuna upangaji matokeo, na kama unasema kuna upangaji wa matokeo, ina maana una undergrade ligi yetu kwamba hata huyu bingwa aliyopatikana sio bingwa halali. Kama una hizo evidence zilete, au nenda kwenye vyombo ambavyo vinahusika. Hayo mambo ya kudhania kusema tu huyu mtu nini kapitwa huyu kapanga matokeo au nini, please, tutakuwa tunaenda sehemu ambayo sio. Swala la betting tunafanyia kazi, yanazungumzwa kwamba watu wameingia kwenye betting, wanatajwa kwamba kuna wachezaji, kuna makocha na kuna waamuzi. Tumesikia haya, na kuna baadhi ya waamuzi tumepata mpaka taarifa kwamba wana vioski vya betting, tumewaondoa, hawapo kwenye line hapo. Lakini hao waamuzi tumewaondoa, nyinyi ndio mnakuja huko mnatumiwa kwenye message, huyu mwamuzi sio kaondolewa sijui nini. Sasa unajua kuna vitu vingine ili kuwa salama zaidi tunaamua kwamba huyu apumzike. Sasa utakapotaka taarifa huyu mwamuzi kwa nini kapumzika, Ndimbo yuko hapa akwambie hapana, kwa sababu sasa tumeamua mpira wetu uwe salama, hatuna evidence. Kwa hiyo angalau huyu mtu apumzike. Sasa wewe utakaa na maiki yako huko, baba referee sijui yuko nini, nyinyi ndio mnayetuambia, lakini sisi tunaamua apumzike. Kwa hiyo tunakwenda na ndio hayo tunakwenda, ndio mengine si ajabu. Wewe sasa hivi umesema kwamba isibati. Mimi kabla ya kikao hapa nimezungumza mimi kwamba sisi imeletwa mapendekezo, nikasema si ajabu mmewakera hao watu huko, ndio maana wakatuletea huko kanuni, na michakato ya kanuni imeenda. Sisi hapa kamati ya utendaji ndio ilikuwa ya mwisho jana, sisi ndio tumeona hiyo rasimu jana, ndio tumeipitia tukapitisha tuliona, tukaongeza ambayo tumeona yanahitaji kuongezwa. Kwa hiyo hilo tumeliondoa kwa sababu waandishi ambao walimisbehave tuliripoti, tulipata ushirikiano. Sasa wewe hapa bado unaliuliza sijui isibati, lakini nilishazungumza, au kama umechelewa basi wenzako watakupa taarifa. Mimi nilishalizungumzia, ndio jambo la kwanza ambalo nilizungumzia. Sasa hii rushwa na upangaji matokeo tutaomba tukimaliza hapa njoo pale uniambie, unipe evidence, nitakusaidia mimi.
Sio kwa kukwambia mheshimiwa, ni kwamba evidence zipo, sio kwamba za kuthibitisha mimi, ni kutoka kwa wadau wa mpira wa miguu.
Sasa nisikilize, hebu kaa.
Walishakutakiwa
Lugano, kwanza leo nakushukuru leo umenipongeza. Kwa sababu huko nyuma umenigonga sana. Nashukuru leo umenipongeza, Mwenyezi Mungu akubariki. Ingawa nilishakusamehe huko nyuma. Nisikilize. Kwa hiyo sisi tunataka, ukisema wadau, we hapo umekuja mwandishi wa habari, sijaita mimi mwakilishi wa wadau. Sijui unielewe, sijaita mimi mwakilishi wa wadau. Nimeita hapa wewe tuje tusaidizane. Kama wewe unalo la kwako, mimi nitakusapoti, nitakuja na nitakupeleka, tutaenda wewe mimi nawe mpaka TAKUKURU. Bana huyu atuambie. Anazo taarifa. Swala la Karume, Karume tuna mpango wa kupatengeneza hapa. Tulikuwa na mpango huu ni wa siku nyingi. Tulikuwa tunashirikiana na wadau, lakini pia hati yetu ya hapa ilikwisha muda wake. Ilikwisha muda wake, na wenzetu wa halmashauri ya jiji, nadhani kuna mheshimiwa diwani mmoja ambaye ni mwenyekiti wa mipango miji alitoka hata kwenye vyombo vya habari akasema wanataka watunyang'anye hapa wafanye parking. Nadhani mnafahamu, tusiende mbali zaidi, lakini tunashukuru kwamba hilo jambo hati yetu nadhani siku mbili hizi tutaichukua. Kwa hiyo tunapokuwa tulikuwa tunaongea hatuwezi kufanya jambo lolote bila hati, mpaka tuliandikiwa barua kwamba tulete mpango wa hapa Karume. Hapa ni makao makuu yetu, ni uwanja wetu wa Karume, na uwanja ulikuwepo hapa, unasema wazee walikuwepo, tukishautengeneza wazee hawaruhusiwi waendelee huko huko, ulikuwa ni uwanja huu wa kazi. Kwa hiyo tuna michoro tu, siku sio nyingi Tutautengeneza uwanja huu utatumika sio ligi tu, hata timu ya taifa inaweza kucheza hapa, lakini pia huku pembeni lilivyoungua soko la Kariakoo na soko la Mchikichi tuliwahifadhi. Halmashauri ilituomba tuwahifadhi huko pembeni ili waweze kufanya biashara. Kwa hiyo tutaangalia jinsi gani tunatengeneza michoro ambayo inaendana na eneo hili la CBD, kwamba kunahitajika kitu gani kifanyike mbali ya uwanja, na ofisi yetu itakuwepo nzuri hapa. Manake yule mdau alisema tumehamisha ofisi, sasa hivi tuko Kigamboni hapa, sio panafugwa mbuzi tu. Kwa hiyo ni eneo letu, nataka tutengeneze kitu kizuri na michoro baadaye, kama tunaweza kawaonyesha hata uwanja ambavyo utakavyokuwa. Hiyo michoro mingine ya uwekezaji huku pembeni itategemea na CBD requirement tutafanya, kwa sababu hata sisi tunahitaji pia tuweze kupata kipato ili tuweze kuhudumia vituo vyetu vya Tanga na Kigamboni. Kwa hiyo Karume lipo hapa. Hilo nyingine kwamba hampewi taarifa, tatizo mna haraka sana. Mnaweza kuwa mmeshasikia huko utetesi kwa wadau, mnakuja sema nataka Ndimbo awajibu. Hapana, tuna utaratibu sisi wa kutoa presi zetu. Ndugu yangu hayo siku moja aliniuliza kitu, nikamwambia wewe acha kiherehere. Hilo jambo bado. Unakumbuka nilikwambia hivi? Bado jambo halijafika. Likifika muda wake, Alafu hii ni taasisi. Sio kila kitu cha taasisi kisemwe. Sio kila kitu cha taasisi kisemwe. Kuna muda lazima usemwe. Sio tu hapa papa mtu azunguke. Kwa hiyo utaratibu upo na nimesema mimi. Basi binafsi unaweza ukanipigia simu tu ukaniuliza, bora unirekodi, nitakwambia tu kukupa mwongozo. Ukienda pale unaweza ukazungumza ukaonekana maoni yako, hata ukakuona bingwa unajua mambo mengi, kumbe nimekwambia mimi wala sio mimi. Ili uzungumze tu vizuri, ili usionekane leo umezungumza kesho ukazungumza kitu tofauti. Na nawaambia kama kuna jambo niulizeni. Likiwa takufafanulia, lakini usinikoti, nikupe tu ufafanuzi ili uweze kuzungumza hata unapojadiliana na wenzako pale studio, wewe uonekane kwamba ndio bora. Lakini tayari mshatoa huko afu uje hapa ili wala hatushindani hapa kwamba umezungumza hiki tunashindana, wala hatuko kwenye kesi, ni kufanya kitu kwa utaratibu. Hii ni taasisi. Ndio maana itakapofika siku inahitajika kutoa press release itatolewa, siku inahitaji aongee Ndimbo mwenyewe, aongee kocha mwenyewe, aongee mwenyewe, zungumza. Na kuna mtu katoa habari ya Clara sijui na Winfred na Gerard. Sisi wote ni Watanzania, tunataka wakacheze wale washinde, lakini kama wana matatizo watacheza, au kama mtu anaumwa atacheza. Alafu mambo mengine sio kwamba kila kitu tu kizungumzwe. Tazungumza kila kitu. Bwana nyumbani kwenu hamji kutuambia hapa sisi. Hii nayo ni taasisi na mambo yake ya barazani na ya ndani. Kwa hiyo lazima tupate heshima hiyo. Sawa jamani?
Swali lingine ilikuwa ni kwa Dickson, alafu kuna Nasibu, alafu kuna Chisama. Kwanza na Dickson.
Naitwa Dickson Masanja kutokea Clouds.
Naomba nawauliza swali hilo.
Swali langu kwa Mr. Wallace Karia ni kwamba lini TFF itavilazimisha vilabu kuwa na bima za afya za wachezaji, kwa sababu tumeona mara kadhaa wachezaji wanaumia, alafu mwisho wa siku wanajitibia wenyewe na mwisho wa siku inahatarisha maisha yao ya uchezaji. Lakini swali langu jingine ni kwamba nakupongeza kwa nguvu yako unayoweka kwa timu ya wanawake ya Twiga Stars na timu nyingine za wanawake, lakini nguvu hiyo ikiongezwa zaidi, inawezekana Twiga Stars wakaja na matokeo bora zaidi kuliko timu nyingine ambazo tulizonazo. Kwa hiyo ni kwa kiasi gani TFF itaongeza nguvu kwa timu za wanawake, siku moja tunaweza tukashuhudia ubingwa wa Afrika au kombe la dunia unakuja Tanzania kupitia timu za wanawake. Asante.
Jana kwenye kanuni mojawapo ambayo hiyo kanuni ipo, Ni bima za afya. Kwa hiyo tumeweka sheria kwamba lazima za insurance ziletwe ikiwe na faini kama sio milioni 50, hiyo klabu haitaruhusiwa kuchezesha wachezaji.